Jiandaeni. Mimi nawaaminia. Mimi wala sina wasiwasi na nyie. Na tunakumbushana tu, jiandaeni. Tuchague viongozi wetu wenyewe. Uchague mtu ambaye ukipata shida utakimbilia kwake, atasema hii hapana. Tusikubali kunyanyaswa nyanyaswa bure. Na namna ya kuzuia kunyanyaswa ni kuwa na viongozi tuliowachagua sisi wenyewe. Kwa hiyo hii nchi imekuwa ni nchi ya kilio. Ni nchi ya kilio. Wananchi wengi, mamilioni ya Watanzania wanaishi kwa kilio, majonzi kila siku. Na si majonzi kwa matatizo yanayosababishwa na Mungu, ni majonzi kwa sababu ya hawa watawala.
Maiti ndio baba maiti.
Ndio. Kwa hiyo ukiwa hai unaambiwa toa hela.
Ukifa pia toa hela.
Ukifa vile vile walio hai wanaambiwa toa hela.
Toa pesa.
Ndio mumchukue huyu mfu.
Wewe ndio muache.
Na wasipotoa hela upesi zinaongezeka. Mnanifahamu?
Sawa baba.
Watu wanakufa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Nyumba hazipangiki. Nyumba
Hazipangiki.
Watu hawa wasiokuwa na kipato, kila mtu anahangaika. Asiyekuwa na nyumba anahangaika mwezi upite apate cha kulipia nyumba.
Kweli baba.
Na kila mwenye nyumba anayepangisha anajipangia bei yake.
Hakuna bei elekezi.
Na nasema uongo?
Kweli.
Kwa wananchi hakuna anayewatetea hata kidogo. Na wizi ni kila mahali. Wizi imekuwa ni salamu ya kawaida tu.
Kama nguo tu.
Kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Si ndio hivyo? Si ndio lugha yenyewe?
Kweli.
Yaani waziri aibe kwa ukubwa wa uwaziri wake. Na rais aibe kwa ukubwa wa kamba ya urais. Sasa wewe usiyekuwa na cha kuiba, wewe utajijua. Wewe utajijua. Kwa nchi hii ni ya kilio kila mahali. Wananchi shida kila mahali. Vijijini shida. Ukilima korosho unafikiri utapata na hakuna nafuu.